Nimepata nafasi ya kwenda kutembelea ujenzi wa shule ya msingi ambayo inajengwa kwa kiwango cha gorofa ambayo itaenda mpaka gorofa 4 pale. Nako kazi mzuri sana sana. Na hii lazima iwe ndio mtizamo wetu katika maeneo ya majiji, kwa sababu ardhi ukisema itapatikana kwanza kujenga majengo ya kwenda horizontal itakuwa sio rahisi. Ni initiative nzuri kwa sababu nayo ni mapato ya ndani ambayo yamekusanywa na jiji na wakatumia vizuri. Lakini pia nimepata fursa ya kwenda kutembelea ujenzi wa sekondari yetu kule Muriet, Terat ambayo ni hitaji kubwa sana la wananchi, kwa sababu ukitizama maeneo ya kule watoto kwenda kutafuta shule ya kwenda kusoma jirani haipo. Kwa hiyo uamuzi wa kujenga shule kule ni uamuzi wa msingi sana. Tuna kila wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaunga mkono, nayo mengine tutafute namna ya busara itumike katika kutatua yale ambayo yanaonekana kama ni changamoto, lakini wazo ni jema, lazima tuliunge mkono kwa sababu uhitaji hautiliwi mashaka hata kidogo. Lakini pia nimepata fursa ya kutembelea ujenzi wa barabara. Hakika kwa mtu ambaye alikuja Arusha sasa miaka 4 5 atakubaliana na mimi kwamba Arusha inachemka kweli kweli. Hii ndio Arusha ambayo wana Arusha walikuwa wakitarajia. Barabara zinajengwa mzuri kwa kiwango kizuri, lakini pia hata kiasi cha fedha ambacho kinatumika, ukitizama na kazi ambayo inafanyika, inatumika fedha halisia kwa kazi halisia. Kwa hiyo mimi la kwangu ni kuendelea kuwapongeza kwa sababu ni usimamizi wa Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na mkurugenzi wa jiji, lakini na wataalamu wote chini yao, kwa sababu hakuna mmoja ambaye anaweza kufanikisha peke yake. Ukikuta kwamba watu wanashirikiana, ndio ambapo mambo ambayo ni chanya yanapatikana kiurahisi.
Tunafarijika sana, umekuwa ukifanya ziara mara kwa mara, na kama ambavyo umejionea mwenyewe, naomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli, kwa kuendelea kuiletea pesa jiji letu la Arusha. Na barabara zote hizi kwetu sisi ni muhimu sana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, awamu ya kwanza pale tulikuwa kama bilioni 26 plus, lakini I'm sure sasa hivi itakuwa zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya hizo kilomita ambazo zilikuwa 16, sasa hizi I'm sure zinafika 20, kilomita 20 na point. Kwa hiyo kwetu sisi kama wilaya, kama halmashauri hii tunashukuru sana, tupelekee salamu zetu. Na mambo ni mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais anatusaidia. Hospitali hii unayoona hapa, hizi ni mapato ya ndani yako chini yenu. Hatuwezi kusema ni mapato tu ya ndani, lakini halmashauri zote ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tupelekee salamu zetu pia kwa Mheshimiwa Waziri kwa usimamizi wake, maelekezo yake. Na jua jengo hili bila maelekezo yake kuna wakati tulikwama, lakini tunashukuru alituelekeza. Kwa hiyo chini ya usimamizi wenu ndio haya mambo yanatokea.
Nilihudhuria kikao kimoja ambacho mheshimiwa mwenyewe mwenye mamlaka yote ya utawala wa nchi hii alisema kwamba nimewaletea Arusha maji ya bilioni 520. Watu ambao walikuwa wanakunywa maji ya ng'ombe, sasa nimewapelekea maji ya bilioni 520 bila ya kujali kwamba wamenisalimia kinyume nyume. Lakini nimejenga barabara ya bypass ile, anasema nilitetemeka kidogo wakati na saini ile fidia tu ya kulipa ile barabara ya kilomita 42 iliyojengwa pale, fidia tu bilioni 44. Lakini si hivyo tu, nimejenga barabara za bilioni 40 pamoja na dampo. Hizi barabara za TSCP pamoja na hiyo ya bypass na madampo yote kama bilioni 40. Ukijumlisha hizi pesa zote ni kama bilioni 600. Lakini mwaka huu jiji la Arusha limeaminiwa kwa kupewa bilioni 80 kwenye bajeti yake. Sasa plus hizi miaka minne iliyopita tangu 2015 ni kama bilioni 400. Sasa in 5 years, katika miaka mitano, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameiangalia Arusha kwa kuipa trilioni 1. Kitu ambacho kwenye kikao kile alisema kama watanisalimia kwa kunipa uso, safari hii mwaka 20 nitaleta pesa mara mbili ili waweze kufaidika. Na tatizo kubwa la Arusha kwa sasa hivi baada ya kuondoa maji ya bilioni 520, nadhani tatizo kubwa sasa hivi ni barabara ambazo mvua ikinyesha hazipitiki, black cotton soil. Kwa hivyo kama Mheshimiwa Rais atawahurumia watoto wake wa Arusha jiji kuleta bilioni 300, nadhani tutaweza kutengeneza barabara zote za vichochoroni.